Nitazungumza katika maeneo makubwa matatu ambayo Yanga wameendelea kuonekana bora, lakini pia udhaifu wa Mtibwa katika maeneo hayo. Mtibwa ilionekana bora pengine katika mchezo dhidi ya Simba mara baada ya kucheza zaidi katika eneo la nyuma kwa maana low block, lakini pia wakijaribu kutumia mipira mirefu kwa winga, mara nyingi wamekuwa wakimtumia Kihimbwa katika eneo la pembeni, lakini walikwenda kucheza katika mchezo wa hii leo, ulikuwa unaona kwanza waliwapa fursa kubwa zaidi Yanga kucheza mpira wao ambao mara nyingi wamekuwa wakicheza, kwa maana ya kwamba Mwalimu Salum Mayanga alikuwa ana hamu kubwa ya kwenda kupishana nao Yanga, licha ya kwamba ikionekana direct kwa maana ya kwamba anapishana nao Yanga kwenye kucheza, lakini ilikuwa inaonekana kutokana na namna ambavyo majukumu ya wachezaji yalikuwa yanatekelezwa ndani ya uwanja. Ulikuwa unategemea kuona pengine angechezesha winga akina Kiimbo wacheze kama winga, lakini ulikuwa unamuona wakati fulani Kiimbo anaingia katikati, jambo ambalo kwa mazingira yoyote yalikuwa ni ngumu zaidi kwenda kupressurize backline ya Yanga ambayo kimsingi msimu huu bado inaendelea kuonekana imara. Lakini tizama eneo la katikati, ukijaribu kuangalia Said Hamisi Ndemla, Juma Nyangi ndo ambao kimsingi walikuwa katika eneo la katikati kwa upande wa timu ya Mtibwa. Ulikuwa kuna wakati bado walikuwa wanapata bato kubwa sana na kina Faisal Salum, Abubakar Salum Mwisho Boy, lakini pia wakati fulani Alele Haucho ulikuwa unaona kulikuwa na kazi kubwa ya wao kuweza kuwadhibiti na kushindwa kuwafanya wacheze mipira ile ambayo kimsingi imekuwa hatari zaidi katika eneo la kumalizia kwa Yanga. Lakini pia ubora wa Fiston Mayele, mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye kwanza si striker ambaye anaweza akabaki center, kwa maana kubaki eneo moja. Mara nyingi amekuwa akikimbia katika maeneo yote, jambo ambalo pengine lilikuwa linawapa ugumu zaidi akina Ame kuweza kuwadhibiti. Na ndio maana utaona dakika 45 za kipindi cha kwanza waliweza kucheza kama dakika 42 hivi, lakini mwishoni kabisa ulikuwa unaona bado kulikuwa na makosa mengi yanafanyika katika eneo lao, na ni kwa sababu walikuwa wanawafanya Yanga wafike zaidi katika eneo lao takriban dakika zote. Walichokuwa wanakifanya wao mara nyingi ni kuweza kupiga mipira ambayo inafika kwenye lango lao, na watu wa katikati walikuwa wanashindwa kuweza kupokea mipira yao na kuipeleka katika eneo la mbele, na ndio maana utaona wamekuwa wakifanya faulo zaidi kuliko kutengeneza mazingira ya kutengeneza nafasi ya kufunga kwa mchezo wa hii leo. Kwa hiyo binafsi naiona Mtibwa Sugar ambayo ilifeli zaidi katika plani dakika ya mwanzo ya mchezo ya namna ambavyo wanaweza kwenda kuwadhibiti Yanga, lakini Yanga ilifanikiwa zaidi kucheza mpira wake ule ule ambao kimsingi tumezoea kuona. Pengine watu wengi walikuwa wanadhani eneo la pembeni ambalo hii leo tulikuwa tunaona amecheza Faridi Musa kama beki, pengine kungekuwa na udhaifu, lakini pia eneo la katikati ambalo mara nyingi tumeshuhudia kumuona akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, hii leo amecheza Bangala na Bakari, ulikuwa unaona bado uimara uko vile vile. Kwa hiyo binafsi nafikiri bado kulikuwa na ugumu wa kutazama hata kwenye karatasi, kwa maana nje ya uwanja kuona kwamba Mtibwa wanakwenda kuwakabili vipi Yanga, licha ya kwamba ulikuwa unadhani pengine kutokana na nature ya uwanja ingeweza kuwasaidia Mtibwa Sugar, lakini uwanja hii leo ulikuwa ni uwanja mkavu, kwa maana uliwaruhusu Yanga kucheza mpira ule ule. Akina Dennis Nkane kwenye kiwango bora ulikuwa unaona, lakini pia ulikuwa unamuona Saido Ntibazonkiza ambaye hii leo binafsi nafikiri ndo man of the match kwa namna ambavyo alikuwa akicheza. Ulikuwa unaona Saido anakimbia, Saido anatoa pasi mzuri, na ndio maana utaona tena pasi ya kwanza anapokea kutoka kwa Faisal, anafunga bao ambalo liliwafanya Yanga kuongeza nguvu zaidi, kwa maana kuongeza kasi katika eneo la kushambulia. Lakini pia angalia goli la pili ambalo linafungwa na Mayele, anatoa pasi yeye vile vile. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo bora, michezo mizuri, lakini bado Mtibwa walikuwa hawana namna yoyote ya kuweza kuwadhibiti Yanga kwa namna ambavyo walikuwa wameingia katika mchezo wa hii leo. Ni mapema zaidi kusema kwamba kwa tafsiri hii, kwa mbio hii kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa kwa namna ambavyo wamekuwa. Lakini nafikiri kwa msimu huu Yanga imeonekana ikiwa bora zaidi, na si bora katika eneo moja peke yake, kwa maana si bora katika eneo la kushambulia peke yake, ni bora katika maeneo yote. Katika eneo la ulinzi ni miongoni mwa timu ambayo imefunga mabao machache zaidi, lakini pia hata ukirudi katika eneo la katikati wanakupa vitu vingi zaidi, lakini pia aina ya wachezaji ambao wako nao wanakupa vitu tofauti ukilinganisha na timu nyingine. Lakini pia ukija katika eneo la mwisho bado unaiona bora, lakini kutoa utabiri wa kwamba wanakwenda kwa mabingwa kwa mechi hizi 15 bado huwezi kusema hivyo, licha ya kwamba tumeshuhudia Mzunguko wa kwanza ambao kimsingi umekuwa na ushindani mkubwa ukilinganisha pia na msimu uliopita. Ni mzunguko ambao hautupi picha ya moja kwa moja kama ambavyo pengine ulikuwa katika msimu uliopita. Lakini pia tumeshuhudia hata timu ndogo ambazo pengine hazikuwa zinapewa nafasi zaidi, tunakuta kunakuwa na wafungaji ambao wanakuwa wafungaji bora kwa takriban hii michezo 15. Kwa maana tunazungumzia Rent Lusajo ambao tayari ana magoli 10 katika michezo 11 ambayo amecheza, tayari wamecheza michezo 15. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri vimekuwa bora katika msimu, na inawezekana pengine kutokana na udhamini ambao umepatikana, kila timu inajaribu kuona kwa namna gani ambavyo inaweza ikajitoa katika nafasi iliyopo na kwenda nafasi nyingine ambayo inaweza ikapata chochote kitu. Lakini ukirudi kwa baadhi ya vilabu, kwa maana ya Mtibwa Sugar, hali yake bado imeonekana kuwa dhaifu kama vile ambavyo imemaliza mzunguko wa mwisho ligi iliyopita. Lakini pia ukiangalia Tanzania Prisons ambayo pia ilitoka kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting, bado hali yake haiko bora sana. Binafsi nafikiri bado na nafasi ya kujaribu kuona kwa namna gani anaweza katoka hapo na kwenda sehemu nyingine zaidi, kwa sababu timu zimecheza michezo 15, maana yake kuna michezo 15 mingine.